Umeelewa? Umeenda polisi?
Polisi?
Eh.
Hapana, polisi sijaenda. Ila nilienda serikali za mitaa nikaripoti.
Kwa nini? Sasa ndio bwege. Huna akili. Hivi serikali za mitaa zinaingiana vipi na polisi?
Serikali za mitaa kaniambia bwana, huyu mtu akipatikana tutakupa taarifa. Sasa kwa hiyo serikali za mitaa usiku kwenda kutoa ripoti kama mtu kapotea.
Unatakiwa uende wewe, uende polisi, ukaangalia inawezekana amekamatwa usiku ni uzurulaji, wamemweka mule, hamna ndugu alienda kumuona. Hawamtoi mtu.
Mke wangu mimi azururi sana kwa sababu hajawahi kunywa maziwa ya punda. Punda ndio anatembea haraka haraka. Mke wangu mimi hatembei tembei.
Aha.
Eh.
Kama iko hivyo basi nenda kwa mganga kienyeji.
Mganga?
Eh.
Sasa huyo mganga ndo atafanya nini?
Mganga anaweza akajua kama mtu kajificha au mtu kapotea kiuchawi. Umenielewa?
Mganga anashindwa kutatua matatizo yake, mganga kienyeji apige tunguli kuhusu mke wangu, ataweza kutatua?
Mganga ajigangi, lakini anaganga watu wengine.
Nilijua nimekaa hapa na mtu mwenye akili timamu aweza kunishauri vitu vya muhimu sana. Sasa unashauri vitu ambavyo vieleweki. Mganga.
Aha, basi unajua alipo. Ndio maana hutaki polisi wala kwa mganga kienyeji.
Sikia mwambie kitu kimoja. Unajua wewe ni mtu mzima mwenye akili timamu eh? Ningekuwa najua alipo singekuja hapa nyumbani.
Ndio unamtafuta utadanganya sisi wewe. Je, watu wengine mambo yenu mnajua nyinyi.
Oh, basi kama huwezi kunishauri basi basi basi.
Mbona nimekuja salio unaondoka?
Ah, basi.
Wewe unajua alipo wewe.
Ndugu zangu, labda niseme kwamba nawashukuru sana wote mliohudhuria katika msiba huu. Mwanzo wa msiba mpaka leo hivi tunamaliza tatu. Labda niseme tu kwamba Mungu amempenda zaidi kuliko tunavyompenda sisi. Natangaza rasmi kwamba leo navunja tanga. Lakini kikubwa nasema nawashukuru wote mliohudhuria, na ninaomba ushirikiano huu uendelee mwanzo hadi mwisho. Najua kwamba imewauma sana, lakini pia nasema hata mimi imeniuma sana kufiwa na mwanangu, na hasa ukiangalia kwamba kifo chenyewe kimekuwa cha kutatanisha sana. Mimi najiridhisha rasmi kwamba kweli mwanangu amekufa kifo cha kutatanisha, na ni kifo ambacho inawezekana kimesababishwa. Sasa basi, ndugu zangu, nasema hivi, ukiona dume la nyani limezeeka ujue limekwepa mishale mingi sana. Nitagundua tu kama mwanangu amekufa kwa uwezo wa Mungu au amekufa kwa mikono ya watu au njama za watu. Lakini kama